Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa bodi ya chama hicho Onesmo Katemi baada ya wanachama kukosa imani na viongozi wa bodi na kufikia makubaliano ya kubinafsisha mradi huo.
Maazimio ya leo kuhusiana na huu mradi, kwanza wamepitisha, wamepiga kura, wamekuwa na maamuzi ya kubinafsisha huu mradi, kwamba chama kama chama, kutokana na changamoto nyingi zilizopo za uendeshaji wa huu mradi, wanaushirika au wanachama wameamua huu mradi ubinafsishwe, apatikane mtu, tenda itatangazwa na imetolewa tenda itangazwa kufikia tarehe 5 mwezi wa 11.
Baadhi ya wanaushirika wanaelezea sababu za kubinafsisha mradi huo.
Mpaka sasa hivi hapa tulipo hakuna mtu aliyefaidika na huu mradi. Sisi cha kwetu tunachokipataga, labda tukikaa hivi tunapata posho. Hiyo posho kwa kweli haikidhi sisi wanachama. Sisi tunanyepesha matumbo ya watu, sisi tunalala njaa, tunashinda njaa. Kwa nini? Tunachagua uongozi ili kusudi tusimamie mali yetu, uongozi unashindwa kusimamia mali. Sisi kwa kweli tumeshindwa kuelewa. Na mimi kwa maamuzi yangu, bora kwamba hiki chama tukiuze hata kwa mtu yeyote yule aliye na pesa, ili kusudi na sisi tuweze kufaidika hata kwa kidogo.
Niwaombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, bora mara 10 apatikane mtu ambaye chama hiki kitamkabidhi mradi huu na chama kiingiziwe pesa ili amani ipatikane kwenye wanachama. Tofauti na hivyo, hata mchague bodi ya kutoka mbinguni kikaa pale, kitakachotoka ni marumbano na kejeri na dharau. Cha msingi kabisa, mjadiliane, mpate mwekezaji ambaye ni mzuri, hata kama ni Osiris Star, hata ni mtu mwingine, atupe pesa aweke kwenye akaunti, wanachama waweze kufanya hata na miradi mingine.
Baada ya wanaushirika kwa pamoja kukubaliana kubinafsisha mradi huo, kwa upande wake mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Geita Absalom Cheliga anatoa mwongozo wa kutangaza tenda hiyo.
Kubaliana ni lini, yani tunaipa bodi muda gani iwe imeshatoa tangazo, na tunafikiria vitu vipi vya msingi tuvipendekeze kwa hawa watu viwepo kwenye hilo tangazo.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.